Kwa upande wa Maalim Seif, ukizungumza siasa, historia ya siasa za Zanzibar,
Mm.
Mhm.
hakuna namna utazijadili bila kumtaja, kwa sababu ni mwanasiasa ambaye ameshika nafasi za juu kwa miaka 40. Unajua kuna wanasiasa wengi sana wameshika nyadhifa mbalimbali serikalini, lakini kushika nafasi ya juu kwa miaka 40 katika maeneo tofauti tofauti ukiwa upo juu ni sio jambo la kawaida.
Mm.
Yeah.
Unazungumza Maalim kwenye umri wake, unajua kwenye kipindi cha miaka 30 na Maalim tayari alikuwa ni waziri kiongozi.
Okay. Oh.
Waziri kiongozi cheo cha wakati huo Zanzibar, kwa sasa hivi hakipo hicho nafasi cha chief minister, waziri kiongozi kwa wakati huo, unaweza kusema alikuwa akitoka rais, ni yeye kwenye utendaji ndo mtu ambaye anafuata huku,
Mm. Mm.
Okay.
waziri kiongozi.
Mm.
Sasa unaweza ukapata picha hiyo, ni miaka takribani 30 kwenda 40 iliyopita
Nyuma.
Mm.
nyuma, na ni mtu huyu huyu ambaye pia baadaye anakuja kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais akiwa chama cha CUF, na huyu huyu anakuja kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais akiwa chama cha ACT.
Mm.
Sasa hapa ni kwa sababu katiba ya Zanzibar imebadilika. Hiki cheo cha makamu wa kwanza wa rais na makamu wa pili wa rais havikuwepo wakati huo. Kwa hiyo wakati huo waziri kiongozi ndo alikuwa ni mtu, unaweza ukasema madaraka haya ambayo yapo sasa hivi kwenye makamu wa kwanza na wa pili
Mhm.
Mm.
ndo alikuwa unambebesha waziri kiongozi nyakati hizo kabla hajaondoka Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Kwa hiyo ana mchango mkubwa sio tu ndani ya ACT Wazalendo, ndani ya CCM, sababu wakati huo pia yupo Chama cha Mapinduzi, alifika nafasi ya kuwa mjumbe wa kamati kuu inayofanya maamuzi yote, na wakati huo ni wakati wa chama kimoja.
Oh yeah. Mhm.
Kwa hiyo amehudumu kwenye nafasi za juu kwa kipindi kirefu.
Mm.
Kwa maana nyingine ameweza kumaintain ubora wake.
The Switch.